Sadisa, sharti la mwisho na tukomee hapa. In kana dhambu yataallaqu bihuquqi almakhluqin, ikiwa lile dhambi unalolitubia kwa Allah limefungamana na haki za watu wengine, limefungamana na haki za viumbe, wajaba raddu huquqahum ilaihim, imelazimika kurudisha haki zao. Halo, nielewa hapo? Ikiwa ni dhambi ulimkosea mwanadamu mwenzako, basi unawajibika kurudisha haki yake yule mtu. Watahalluli minhum min malin, na kuhalalisha kutoka kwao kama ulichukua mali. Leo kuna watu hapo wamekopeshwa, Sheikh. Mtu alikuwa na dhiki na tabu, Sheikh, akamfata swaiba rafiki wake ambaye wameshibana, Sheikh. Sheikh, samahani ndugu yangu, watu hawafanani ndugu yangu, watu wasaidiana. Sheikh, una matatizo gani? Wewe ukianza kusikia misemo hiyo tu, jua ujamaa na shida. Aya, kuna matatizo gani ndugu yangu? Si wajua binti yangu amelazwa yuko hospitali kule na bili imekuja kubwa. Haya, kiasi gani? Imekuja kama 40,000. Ndugu yangu niokoe, najua kwako 40,000 wewe si kitu ndugu yangu, labda utake kuninyima tu basi. Mtu akishakwambia hivyo shekhe, ashakufunga shekhe. Tumeelewana vizuri, ashakufunga shekhe. Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Sasa ndio hivyo, niokoe ndugu yangu. Haya, warudisha lini? Nina imani inshallah baada ya mwezi mmoja nitakuletea shekhe. Baada ya 1 month mimi nakuletea shekhe. Sawa inshallah, kuna shida shekhe. Mimi na wewe tena hatukosani shekhe. Jamaa ingia ndani, ahesabu 40,000 cash. Shika ndugu yangu, ili ukatatue matatizo yako shekhe. Jamaa umefika mwezi haonekani, hata msikiti kabadilisha, haswali hapo. Jamaa kila akiswali namna hii, akiswali akijaribu kuangalia kulia kushoto, jamaa hamuoni. Huyu jamaa mvipi? Mpaka anapata habari shekhe, yule bwana wajua siku hizi kahama msikiti. Anaswali wapi? Anaswali msikiti fulani. Ndio maana kuna wakati mwingine uhama misikiti watu kwa ajili ya kwenda kudaiana madeni. Jamaa aliposikia hivyo tukaamua na yeye kumfuata huko huko. Jamaa akija akitoa salamu namna hii, jamaa ndio yuko hapo. Sheikh, salamu alaykum. Sheikh, wa alaykum salam Sheikh. Kwani ndugu yangu siku hizi ulihamia huku Sheikh? Jamaa za kubabaika Sheikh. Sasa mbaya zaidi kinachotokea ni hapa. Sheikh bwana, twafatana mpaka huku Sheikh. Sasa ikiwa umenikimbia hutaki kunilipa, mimi nitafanyaje? Lazima nikufuate. Sheikh wangu 40,000, tuharibiana heshima kwa 40,000. Wallahi sikupi basi. Kama ni huo moto mimi kauingie niko tayari. Sikupi Sheikh. Alafu jamaa anayedai anamwambia nini? Basi ndugu yangu, kama hauko tayari kunilipa kwa khiari, Mwenyezi Mungu atanilipia. Na we mshenzi waona umeshinda Sheikh, unaondoka unakwenda zako. Mwenzako aliposema Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atanilipia. Hivi umesahau ya kwamba siku ya Kiyama watu wanakwenda kupokonywa thawabu na kuna wengine watapewa madhambi ya watu wengine kwa sababu ya vitu kama hivi? Kwa sababu siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake akawauliza swali moja tu, atadhuruna man huwa almuflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Qalu, wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala dinar, aliyefilisika kwetu ya Rasulullah ni yule ambaye hana kitu, yani tunamuita kapuku, hana dinar, hana dirham, leo hana chochote. Mtume akawaambia almuflisu, aliyefilisika, man ata yauma alqiyama, atakuja siku ya Kiyama, bisalati wa zakati wa siyami wal haji, yote hayo atakuwa amekuja nayo yamekamilika, lakini tatizo jua liko wapi? Dharaba hadha, kampiga huyu, wa dhalama hadha, na amemdhulumu huyu, wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu. Sasa kinachotokea ni nini? Zinachukuliwa thawabu zake yule aliyemdhulumu mwenzake, anapewa yule aliyedhulumiwa hapa duniani, sio? Baada dhalika, inafikia wakati mpaka zile thawabu alizokuwa nazo zimekwisha sasa, na watu bado wanahitaji kulipwa. Allah atachukua dhambi za wale watu, ataanza kuwekewa mzigo wa dhambi zile yeye. Baada dhalika, anachukuliwa, anafungwa fungwa, anatiwa ndani ya moto wa Jahannam. Na ni mtu ambaye alikuwa tayari, ni mtu wa kwenda peponi. Shekhe, huyu ndiye aliyefilisika. Sasa huu ni mtihani ambao ni mkubwa. Kama unajua wewe ulidhulumu mtu, rudisha haki ya mwenyewe. Si unataka kutubia wewe?
Uliiba TV ya watu shekhe, mwenyewe ameenda dukani kaacha mlango wazi, ukaona hii ni golden chance, fursatu dhahabia, kutoka flati ikavutwa shekhe. Jamaa akija anaona patupu, anasalimiwa salamu alaikum. Sasa kama wewe unajua ulichukua flati ya watu, huu ni mwezi mtukufu, rudisha shekhe. Ili usamehewe na Allah lazima ufanye nini? Uirudishe. Na nina imani shekhe, kama kweli unatubia kwa Allah kwa ule ukweli kabisa, umfate ndugu yako ambaye umemdhulumu shekhe. Ndugu yangu, ni kweli huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa tauba, mwezi wa kuleta istighfar, mwezi wa kusamehewa dhambi kubwa. Ndugu yangu, nakuomba, wakumbuka wakati fulani ulikwenda dukani, uliporudi TV yako ukaikosa, ndiyo, basi mimi ndo niloiba ile TV. Alhamdulillah, TV yako bwana hii. Wallahi nina imani yule mtu hatakwambia neno hata hili, atachukua TV yake ataweka ndani, utakwenda zako, kama nia yako kweli ni nini? Ni safi. Sasa usije ukaniuliza swali, ustadhi, ikiwa TV nishauza, tafuta pesa ya watu ukalipe, tafuta thamani ya ile TV ilikuwa ni kiasi gani, upeleke nini ile pesa. Swali laweza kuja, ashakufa mwenyewe ambaye nilimuibia, sasa nitafanyaje? Chukua zile pesa, toa swadaka kwa niaba yake. Siku ya Kiyama, wakati ule unatakiwa kuchukuliwa thawabu zako, Allah jalla fiula moja kwa moja atakwambia siku fulani, time fulani, ulifanya kitu fulani. Hizi ndio zile thawabu za mnyang'anyi. Tumeelewana Kiswahili Sheikh? Kwa hiyo nisije nikaulizwa maswali ya ajabu ajabu kama haya. Rudisha haki ya watu. Au irdhin au ghairiha, au ulimpokonya mtu heshima yake Sheikh, ulimpokonya mtu heshima yake. Leo watu wanakoseana Sheikh, mtu mzima anadhalilishwa Sheikh na kijana mdogo tu Sheikh. Kama unahisi kuna mtu ambaye ulimkwaza, ukamtukana, ukamwonyesha dharau kwamba hana thamani mbele yako, rudisha heshima yake. Na heshima yake iweje sasa? Uende ukamuombe msamaha. Ndugu yangu, nimekuja, kuna siku nilikufanyia kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, naomba unisamehe, naomba unisamehe, nataka kurudi kwa Allah. Usiponisamehe wewe, hata nikarudi kwa Allah, Allah hawezi kunisamehe, kwa sababu hii iko ndani ya haki yako wewe. Nina imani atakusamehe.